Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie haya mauti munayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika yatakukuteni tu. Thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, mkishakutwa na mauti ndo mnarejea kwa yule anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na atakujulisheni yale ambayo hapa mlikuwa mnafanya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, inna hadha almauta alladhi tahribuna minhu, haya mauti ambayo nyinyi mnayakimbia, watakhafuna an tatamannauhu, na mnaogopa hata kuyatamani, hata bilisanikum, hata kuyatamka kwa ndimi zenu mnaogopa mauti. Fa innahu mulaqikum, mauti yatakukuteni tu, kwa sababu kufa ni lazima. Fa innahu atikum la mahala, mauti yatakufikeni hamna namna. La yanfa'ukum alfiraru minhu, kuyakimbia kwenu mauti hakukunufaishini chochote, mtakufa tu. Ka kaulihi taala, ni kama maneno yake Allah aliyosema mahala pengine, ainama takunu yudrikumul mautu, popote mtakapokuwepo mauti yatakufikeni tu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa kwenye ngome zilizoimarika vizuri. Liannahu, kwa sababu qadarun mahtumun, mauti ni katika jambo lililopangiliwa, amelikadiria Allah na ni lazima litokee. Wala yughni hadharun an qadari, tahadhari ya mtu haisaidii chochote kwenye kadari ya Allah. Kwenye Kiswahili pia huwa tunasema jitihada ya mja haiondoi kudura ya Mungu. Kwa hiyo hili limepangwa, ni la lazima na hakuna anaweza kulikwepa. Kesha kufa ni safari ya kuondokea duniani kwenda huko akhera. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, mkeshaondoka hapa mnarejeshwa kwa yule anayejua siri na dhahiri. Yani thumma turjauna ila Allahi alladhi, kesha mnarejeshwa kwa Allah ambaye la takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakuna chochote ambacho kina tabia ya kujificha katika ambavyo nyinyi mnaona huwa hivi labda hupotea kwa udogo wake, kwa Allah hakuna kinachopotea chochote. Mkirudi kwake Allah, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakujulisheni yale ambayo hapa duniani ndiyo mlikuwa mnafanya. Hapa unafanya kesha ukasahau, lakini ukifika huko utakwenda kukumbushwa yote.
Fayujazikum ala a'malikum, mkirudi kwa Allah atakwenda kukulipeni kwa mujibu wa mlivyotenda. Wa fihi waidun wa tahdidun, katika aya hii kuna ahadi za Allah na makamio yake. Thumma sharaa taala fi bayani ahkami aljumuati, alafu Allah aya zinazofuata anatubainishia hukumu za sala ya Ijumaa. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lissalati min yaumi aljumua, panapolinganiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillahi wa dharul bai'a, kimbilieni kwenye utajo wa Allah na acheni biashara. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, almusaddiqina billahi wa rasulihi, ambao mnamsadiki Allah na mtume wake. Idha sami'tumul muadhdhina, mnapomsikia muadhini, yunadi lisalati aljumua, anatoa adhana kwa ajili ya sala ya Ijumaa, wa yuadhinu laha, na anaitangazia hiyo sala kwa watu. Fasau ila dhikrillahi wa dharul bai'a, kimbilieni katika utajo wa Allah au wito wa Allah, acheni biashara. Maanahu famdu ila simai khutbati aljumuati wa adai salati, nendeni katika kusikiliza hutuba ya Ijumaa na kusali sala ya Ijumaa yenyewe. Waturuku albay'a washaraa, acheni masala ya kuuza na kununua. Waturuku tijarata, acheni biashara alkhasirata, ambayo ni yenye hasara. Wasau ila tijarati rabiha, kimbilieni kwenye tijara, kwenye biashara yenye faida. Qala fi tashili, amesema mufassir aliandika tafsiri ya Tashil, wasayu fil ayati bimaana almashi, asayu hii katika aya maana yake ni kutembea. Kwenye lugha asayu maana yake ni kukimbia, kwenda kwa haraka, lakini kwenye sala hii maana yake almashu ni kutembea, la bimaana aljari, sio maana ya kutiririka kwa kasi. Lihadithi, tunasema hayo kwa mujibu wa hadithi. Mtume amesema kwenye hadithi, idha uqimati salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna. Neno hili hili fasau, Mtume amelikataa kwenye sala kwa kusema idha uqimati salatu, inaposimamishwa sala, fala ta'tuha wa antum tasauna, musiende kwenye sala huku mkiwa mnakimbia. Wa atuha wa antum tamshuna wa alaikumus sakina, iendeeni sala mkiwa mnatembea taratibu na mkiwa na utulivu. Waqala Alhasanu, na amesema Alhasanu Albasri, wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, ma huwa bisai ala alaqdami, hiyo fasau ila dhikrillahi haikusudiwi kukimbia kwa miguu yenu. Walaqad nuhu, kwa hakika watu waumini wamekatazwa, an yatu salata illa wa alaihimus sakina walwaqar, wasiiendee sala ila waiendee wakiwa na utulivu na upole taratibu. Walakinahu, lakini neno hiyo fasau lililotumika hapo, sa'yum bilqulubi, ni kukimbilia kwa nyoyo zenu. Nyoyo mziharakishe kuacha kila kitu na ukipa umbele wakati huo kiwe ni sala. Wania, na nia zenu katika yote mlioyadhamiria kwenye mipango yenu ya siku hiyo, nia yenu sasa ihamie kwenye ibada ya sala. Walkhushu, na muwe na bidii sawi yenyewe katika kufanya masala hayo ya ibada kwa unyenyekevu. Isiwe unaacha biashara zako huku unanung'unika, uambie moyo wako mapema huku ukiwa unapenda. Sasa kuna jambo muhimu zaidi, achana na hili, twende kwenye hili. Hasan ndo kafafanua hivyo. Dhalikum khairul lakum, mukifanya hivyo inakuwa ndiyo kheri yenu. Dhalika sayu ila mardati llahi, huku kukimbilia kwenye ridhaa ya Allah. Wa tarki lbai'i washarai, na kuacha biashara ya kuuza na kununua. Khairul lakum, kitendo hicho inakuwa ni kheri kwenu.
Wa anfa, na ni jambo lenye manufaa zaidi, min tijarati dunia, kuliko biashara zenu za dunia. Fa inna naf'a al-akhirati ajallu wa abqa, kwa sababu manufaa ya akhera ni bora zaidi na ni ya kudumu. Manufaa ya dunia ni ya bahati nasibu. In kuntum ta'lamun, kama mnajua kitu bora, basi kwa hapa kitu bora ni kukimbilia kwenye sala na mkaacha mambo mengine katika vipaumbele vyenu vya mambo ya kidunia. In kuntum min ahli alilmi alqawimi, ikiwa nyinyi ni katika viumbe wenye akili iliyotulia iliyonyooka, walfahmi salim, na mkawa mna ufahamu salama, mnaelewa vipaumbele, basi hapa suala la ibada siku hii na wakati huu ni bora kuliko biashara nyinginezo. Fa idha qudiyat salatu, ikishamalizwa sala, ai fa idha addaitum salata, mukishaitekeleza sala, wafaraghtum minha, mukamalizana nayo majukumu ya kiibada wakati huo yameisha. Fantashiru fil ardi, tawanyikeni tena katika ardhi ya Allah. Wabtaghu min fadlillahi, na mtafute fadhila za Allah. Mnaweza hapo tena ukarudi kwenye biashara, ukarudi shambani kwako, ukarudi mahala pengine ambapo kwa manufaa yako ya dunia unajua unaenda kutengeneza kitu. Sala ikimalizika, fantashiru fil ardi, ai fatafarraqu fil ardi, sambaeni katika ardhi ya Allah. Wanbathu fiha, tawanyikeni katika hiyo ardhi. Litijarati wa qadai masalihikum, kwa ajili ya biashara na kukidhi maslahi yenu mbalimbali ambayo wakati wa sala mliyawacha. Kishamaliza sala, nendeni kwenye mambo yenu. Wabtaghu min fadlillahi, na mkatafute fadhila za Allah, yani watlubu min fadlillahi wa in'amihi. Mkishamaliza majukumu ya ibada, sambaeni katika ardhi mukatafute fadhila za Allah na neema zake mbalimbali. Fa inna rizqa biyadihi, eleweni riziki iko kwenye dhamana ya Allah. Allah ndo anayetoa riziki, na kiwango nani apate nini kiasi gani, Allah keshakadiria. Hupati kingi kwa sababu ya juhudi yako. Maana Allah amesema, man kana yuridu alajilata, anayetaka dunia, ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu, tutampa hiyo dunia yake yule tunayetaka sisi kumpa ndo tunampa, mwingine ataitaka na hapewi. Ma nashau ni kwa kiasi tunachotaka sisi, liman nuridu, na kwa yule tunayemtaka sisi. Sasa hapa hakuna ufundi wa mtu. Mwingine atakuwa na ujuzi kabisa wa biashara na uchumi, lakini akakosa elimu anayo, lakini hakupangiwa kupewa. Na mwingine wala hana hiyo elimu ya uchumi na biashara, lakini Allah akasema huyu nitampa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo eleweni masala ya riziki biyadillahi, biyadihi jalla waala, haya yako kwenye milki yake Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Wa huwa almun'imu almutafaddilu, Allah ndiye mneemeshaji na anayegawa viwango. Huyu ni mpe zaidi, huyu hichi kinatosha, huyu simpi kabisa. Allah mwenyewe ndo anafanya hivyo. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yadhi'u amala al-amili, kwake yeye Allah la yudhi'u amala al-amili, hapotezi ujira au thamani ya kazi ya mtendaji yoyote yule, anamlipa kwa kiasi anachostahiki kulipwa. Wala yukhayibu amala sail, wala Allah hayatupilii mbali matumaini ya muombaji. Kasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema kuweni na tabia ya kuniomba mimi, mkiniomba huwa ninajibu maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri hata wakawa hawana haja na mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, Wataingia kwenye moto wa jahannama wakiwa dhalili. Maana mwingine hujiona ni ujuzi wake ndo unaendesha mambo, mambo yake yanakuwa kama anavyopanga mwenyewe. Sasa humdharau Allah, hayumo akilini mwake kabisa, anategemea mawazo yake, akili yake, elimu yake. Sasa huyu huwa na kibri, na Allah anasema mwenye kibri atamuingiza motoni akiwa dhalili. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah amesema al-kibriyau ridai, kibri ni kama nguo yangu ya juu, wal azamatu izari, na ukubwa ni kama nguo yangu ya chini, kama shuka na fulana au joho. Faman nazaani wahidan minhuma, yoyote atakayeninyang'anya moja kati ya hizi nguo zangu mbili, yani binadamu akajifanya ana kiburi, mwenye kiburi ni Allah. Binadamu akajifanya mtukufu mheshimiwa, utukufu ni wa Allah. Sasa ukimnyang'anya moja katika hizo sifa zake mbili ukavaa weye, tayari kesha kutupa motoni. Kasema qadhaftuhu, hakusema saakdhifuhu, qadhaftuhu finnari, mwenye kuninyang'anya moja kati ya hizo sifa zangu mbili, huyo nimeshamtia motoni kabla hajafika. Kwa hivyo Allah ndiye anayegawa riziki, ndiye anayeneemesha, ndiye anayepanga nani nimpe kingi, nani nimpunguzie, na nani nimnyime kabisa. Na wote huwa ana sababu maalum za kufanya hivyo. Mwingine anajitahidi sana na kila sababu ambayo kwayo inategemewa afanikiwe anaitumia, lakini hafanikiwi, kwa sababu Allah ndo mwenye kumiliki mambo yote. Wabtaghu min fadlillahi watlubu min fadlillahi wa inamihi, tafuteni baada ya sala fadhila za Allah na neema zake kwa kusambaa katika ardhi yake kwa asbabu mbalimbali za maisha. Fa inna rizqa biyadihi jalla wa ala, hakika riziki iko kwenye mkono wake Allah mwenye utukufu na cheo. Wa huwa almun'imu almutafaddil, Allah ndiye mneemeshaji mwenye kuwafadhilisha watu akawafanyia zaidi kuliko wengine, na wengine akawafanyia haijambo, na wengine akawaweka anapotaka mwenyewe. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yadhi'u amala al-amili, hapotezi bure juhudi ya mtendaji. Katenda sababu, Allah humpa kwa mujibu wa kiwango cha juhudi yake na ufanisi wake. Wala yukhayibu amala sail, wala Allah hayatupilii mbali mategemeo ya muombaji. Kaomba na sababu kafanya, Allah hamuondoshi bure bure, humpa. Wadhkurullaha kathira, na hivyo mkisambaa katika ardhi baada ya sala, akilini mwenu muwe mnamkumbuka Allah sana. Yani suala la kumkumbuka Allah, kutaja majina yake, kumweka moyoni, ni suala ambalo mtu hatakiwi kughafilika nalo hata kidogo. Wadhkur rabbaka tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Ewe mu'min, kuwa na tabia ya kumkumbuka Mola wako kwa unyenyekevu, kimya kimya, kutwa nzima uwe una tabia hiyo ya kwamba Allah awe moyoni mwako. Wala takum minal ghafilin, suala hilo usiwe miongoni mwa wenye kughafilika nalo. Maana moyo wa binadamu unakuwa hai na hufanya shughuli zake kwa ufanisi zenye tija akiwa anamkumbuka Allah. Ule muda utakaosahau kumkumbuka Allah, moyo wako humilikiwa na shaitani, akausarifu yeye anavyotaka, akakufanya ufanye makosa, na yayo mazuri uliyoyafanya mengine ukatengeneza mwenyewe sababu za kubatilika, kwa sababu shetani ni adui kama tulivyoambiwa, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi wanadamu ni adui, muwekeni kwenye cheo chake cha uadui, kaeni naye kiuadui, msimpe fursa za yale malengo yake kwenu yakatimia. Innama yad'u hizbahu, anachokifanya shaitani anajitahidi kuwalingania wafuasi wake wale watakaokubali kumfuata miongoni mwenu, liyakunu min ashabi sair, ili wawe ni katika watu wa motoni. Sasa dawa Pekee na kinga muwafaka ya kujikinga na utelezeshaji wa sheitani ni moyo wako kuutuma kumkumbuka Allah kila wakati. Muda wowote ambao moyoni yuko Allah, shaitani moyo unamkumbuka Allah hauwezi. Kwa hiyo wewe utakuwa successfully unafanya mambo yako kwa faida na mafanikio. Wakati ukighafilika tu, basi shaitani huwa yupo karibu kwenye moyo wako, anauchukua na kuucontrol anavyotaka yeye, ukafanya makosa, ukasahau tena kurudi kwa Allah kwa muda mrefu, na muda unaosahau ukafanya mambo yasiyo na tija, au ukafanya mambo yale mazuri uliyoyafanya yakabatilika, yakapoteza thamani yake. Kwa hiyo suala la kumkumbuka Allah halitakiwi mtu aghafilike nalo. Kumsahau Allah moyoni nikawa kuwa una device yako ya electronic halafu ikawa hakuna umeme, umeme umezimwa. Sasa umeme umezimwa, huangalii TV, hutumii kompyuta, hufanyi chochote kwa sababu hakuna kitu. Kwa hiyo na moyo wako uhai wake ni kwamba kila wakati uwe unamkumbuka Allah, unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ulikuja kwenye ibada msikitini, ukasikiliza khutba, ukasali sala yako ya Ijumaa, lakini anakwambia mtakapomaliza, fa idha qudiyati salatu, ikishamaliza sala, fantashiru fil ardi, sambaeni katika ardhi kwenye shughuli zenu mbalimbali, wabtaghu min fadlillahi, mwende mkatafute fadhila za Allah kwenye asbabu zenu za maisha. Lakini mkitoka kwenye sala na mkenda kwenye shughuli zenu nyingine, wadhkurullaha kathira, huko nje muwe na tabia ya kumkumbuka Allah sana. Unaweza kukaa ukataja tu majina yake, ukaleta tu adhkari mbalimbali au radi, huku unafanya shughuli zako. Ule moyo uwe umeuengeji kuwa unamfahamu, unamkumbuka Allah. Tulisoma katika tulisoma haya katika tulipotafsiri suratu Almuawwidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ukiacha dhikri, shaitani kasalitishiwa ule moyo wako, hayuko mbali, maana unamdhibiti ikiwa unamkumbuka Allah, unamdhibiti shaitani, huo moyo wakati ule inakuwa hauwezi. Ukighafilika tu, kwanza anao uwezo akikaa yeye akakufanya usimkumbuke tena Allah, ukawa uko kwenye mambo yako ya pumbao, laghu na hivi, kwa muda mrefu utakuwa unafanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo hili ni himizo Allah amesema, kama nimenukuu aya za mwisho zile za Suratul A'raf, wadhkur rabbaka tadarruan wa khufyatan, mkumbuke Mola wako kwa unyenyekevu, kimya kimya, biduni aljahri min alqawli, si lazima upige kelele utoe sauti katika maneno yako, sema tu kimya kimya ujisikie mwenyewe. Bilghuduwi wal asal, bilghuduwi wal asal maana yake all day long, kutwa nzima, wakati uko macho moyo wako uwengeji kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takum minal ghafilin, suala hili usiwe ni mwenye kughafilika nalo, likumbuke sana kumtaja au kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathiran, ay wadhkuru rabbakum dhikran kathira, mkumbukeni Mola wenu sana, mtajeni kwa wingi. Billisani waljinani, mkumbukeni Allah kwa ulimi na kwa viungo vyenu. Yani kuna kukumbuka kwa kutamka na kuna kukumbuka kwa vitendo. Practically unafanya hili na hili la kheri. Hata kumuona mwenye dhiki ukapanga moyoni mwako umtatulie dhiki yake, unamkumbuka Allah, kwa sababu kinachokufanya ushughulikie shida ya mwingine, moyo wako ushauambia hapa kuna kheri, ninataraji fadhila za Mola wangu. Kwa hiyo kwa vitendo pia unamkumbuka Allah ukifanya khairati mbalimbali.
La waktu salati fahasiba, sio mnamkumbuka Mungu mkiwa kwenye sala peke yake, hata nje ya sala mumkumbuke Allah sana. Na pia tulisoma hadithi hapa, hadithi ndefu ile ya Jibril aliyekuja kwa Mtume na yuko mbele ya masahaba wake anawasomesha, akamuuliza masuala. Palifanywa darsa kwa mtindo wa masuala na majibu. Kauliza Jibril, Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nifahamishe Uislamu. Akamfahamisha Uislamu kwa kumtajia nguzo tano za Uislamu. Muulizaji akasema umenijibu sawa. Wanafunzi wakashangaa, huyu muulizaji wa aina gani? Yeye ndo kauliza, halafu ana correct, anasema umepatia. Kauliza suala la imani, akajibiwa nguzo sita za imani, akasema umenijibu sawa. Wanafunzi wamebaki wanashangaa, huyu mgeni wa aina gani? Akauliza suala la tatu kuhusu ihsani, akaambiwa al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni wewe mumin kufikia kiwango cha kwamba maisha yako unayoishi, nyendo zako unazoenda, shughuli zako unafanya, yote unafanya kiibada, kama unamwabudu Allah kwa namna ambayo una hakika anakuona au una hakika unamuona. Unamwabudu Mungu kama unayeonana naye vile. Pale pa kuogopa unaogopa, pa kuona haya unaona haya, pa kufurahi unafurahi kwa ajili ya Allah. Unaishi uko duniani, lakini unaishi kwa namna ambayo kama yule Mola wako mnaonana hivi. Hiyo ni kiwango cha juu kabisa cha imani ya mtu, ihsani. Fa in lam takun tarahu, ingawaje wewe humuoni Allah, lakini unatakiwa uwe na yakini, fa innahu yarak, yeye anakuona. Sasa wewe unatembea una hakika Mola wangu ananiona, ndo overall supervisor, kwake nitarudi, atanilipa, nikikosea ataniadhibu. Ufanye uzembe. Sasa hii ndo hali anayotakiwa awe nayo mtu. Hichi ni kiwango cha juu kabisa cha imani. Unaishi, unakwenda, unarudi, unauza, unanunua, lakini unakuwa ni mtu ulieleleka, mwenye maadili, una adabu yako timamu na mambo yako unayafanya perfectly, unapatia. Kwa hiyo ni fadhila ya kumkumbuka Allah moyoni, sio ndani ya sala tu peke yake, lakini hata mkitoka kwenye sala, kwenye nyendo zenu, msimdharau au msimsahau Allah nyoyoni mwenu. Wadhkuru llaha kathira, mkumbukeni Allah sana. Wadhkuru rabbakum kathiran dhikran kathira, mkumbukeni Mola wenu kwa sana, mkumbukeni sana. Bilisani waljinani, kwa kutumia ulimi na viungo vyenu vingine vya mwili. Yani ni lugha ya maneno na lugha ya vitendo uitumie katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La waqtu salati fahasiba, sio mnamkumbuka Allah wakati wa sala peke yake. Lakini cha ajabu sisi hata umo kwenye sala hatumkumbuki Allah. Tunaingia kwenye sala lakini roho inatembea Manzese, Tandale, Ilala, wapi, unatembea tu. Sasa unatakiwa utengeneze tabia ya kwamba wewe na Mola wako kama mko karibu. Ndio itakapokuja hofu, pa kuogopa utamuogopa, pa kuona haya utamuonea haya, kwa sababu una hakika anakuona. Huwezi kudharau jambo la kheri kwa sababu atachukia akikuona, huyu kheri hii nimemwekea, anaikataa, anainyanyapaa. Utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye ibada maalum kama sala, kwenye mambo yetu mengine pia tunatakiwa tusighafilike na kumkumbuka Allah. La'allakum tuflihun, huenda mkafanya hivyo ikawa ndo sababu ya kufanikiwa kwenu. Ili mufanikiwe, mnatakiwa mumkumbuke Allah sana. La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Kaitafuzu bi khairai daraini, mkumbukeni Allah sana, msidharau wala msisahau, ili mufuzu kwenye nyumba zote mbili, duniani na akhera.
Duniani utakuwa unaishi vizuri, umeridhiwa, na hata ukiondoka duniani unaondoka vizuri, umeridhiwa. Qala Saidu ibn Jubair, Said ibn Jubair kasema, dhikrullahi taatuhu, kumkumbuka Allah ni kule kuishi maisha ya kutii maagizo yake. Inawezekana umetoka msikitini ukasema nitapita kwa fulani, lakini ukipita kwa fulani kama utakuwa unamkumbuka Allah akakwambia ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, automatically linakuja hapa, kwanza nipige hodi. Na unafanya hivyo kwa sababu unakumbuka nimefundishwa nifanye hivi. Ukifanya hivyo kwa sababu nimefundishwa, nimeelekezwa, ni wajibu kwangu nitekeleze jambo hili, umemkumbuka Allah, yeye ndo alokuagiza ufanye hivyo. Jambo lako yani litakuwa pure, ni ibada umelifanya kwa ajili ya Allah, sio mazoea tu. Kwa hiyo anasema Said ibn Jubair, kumkumbuka Allah, dhikrullahi taatuhu, ni kuwa na tabia ya kutii. Nafanya hivi kwa sababu nimeamrishwa, nafanya hivi kwa sababu nimewajibishiwa, hili ninalikataa naliwacha kwa sababu nimekatazwa. Nani kakukataza? Nani kakuamrisha? Nani anapenda? Nani atachukia? Ndo kumkumbuka Allah. Unaishi maisha ambayo unajua mimi niko under supervision, nachunguzwa, naangaliwa, na anayenichunguza na kuniangalia kuna siku nitasimama mbele yake. Kwa hiyo ufanye mambo yako kwa kutaka radhi yake, ufanye mambo yako aridhishwe na weye. Hiyo ndo dhikrullahi aliyotafsiri Said ibn Jubair, ni sahaba huyu au tabi'a. Faman ataa Allah, mtu yoyote anayefanya mambo yake kwa kumtii Allah, nafanya hivi kwa sababu ya kutii agizo la Mola wangu, faqad dhakarahu, huyo anakuwa akamkumbuka Allah. Faman ataa Allah, hafanyi kwa mazoea kwamba watu wanafanya hivi, kafanya kwa ajili ya kujua hili ni agizo, hii ni faradhi, Mola wangu kaniagiza hivi, hili ni katazo naacha, Mola wangu kanikataza hivi. Atakayefanya mambo yake kwa kumtii Allah, faqad dhakarahu, huyo kamkumbuka Allah, yuko kwenye dhikri llahi. Waman lam yuti'hu, na mtu yeyote ambaye hatii maagizo ya Allah, falaisa bidhakirin, huyo si mwenye kumdhikiri Allah. Walau kana kathira tasbih, hata kama ana tasbihi nyingi analeta, lakini haleti kwa ajili ya Allah, basi hamkumbuki Allah. Tasbihi na maneno mengine mazuri mazuri, hata wasanii huyatungia nyimbo kwenye music wakapata kuuza sana. Saa hizi nikitunga wimbo wa aina hii nitapata soko la kazi yangu kwenye jamii ya Waislamu. Anafanya watu. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah moyoni kabisa, kutoka moyoni wewe unafanya, nafanya hivi kwa sababu Mola wangu kaniamrisha, nafanya hivi kwa sababu Mola wangu anapenda, naacha hili kwa sababu Mola wangu kanikataza, hili silitaki kwa sababu Mola wangu halipendi. Wewe utakuwa unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokifanya unakifanya kwa ajili ya Allah. Na ndivyo Mtume alivyotuambia, innamal a'malu, hakika ya matendo yote wanayofanya watu hapa duniani, binniyati, yanazingatiwa kwa mujibu wa nia ya mtendaji. Walikulli mri'in ma nawa, na kila mtu mwenye kufanya jambo lake huwa moyoni nia anayo, nafanya hivi kwa sababu gani? Sasa kuna anaswali kwa ajili ya Allah, kuna mwingine anaswali kwa mazoea, mwingine anaswali kwa kampeni. Uchaguzi karibu, usipoonekana misikitini bwana, watu hapa hawakupi kura, watakuita kafiri. Kwa hiyo wewe unawafanyia watu, kila mmoja na nia yake. Kwa hiyo kumdhikiri Allah ni kufanya lolote unalolifanya kwa ajili yake. Ujue hili ninafanya kwa msingi gani, basi hapo kazi yako itakuwa na thamani kubwa. Na ikiwa na thamani kubwa, value yake ikiwa kubwa, na malipo utakayolipwa na mlipaji ndo yeye ataiwekea malipo makubwa.
Huyu kweli kafanya kwa ajili yangu, huyu kaacha kwa ajili yangu. Hiyo ndio inakuwa ibada nzuri, sio kwa mazoea. Thumma akhbara taala, kesha akatukhabarisha Allah mtukufu, anna fariqan minan nasi, hakika ya watu wengi, yu'thiruna dunya alfania, wanafadhilisha dunia ambayo itatoweka. Preference zao zinakuwa ni dunia, ala alakhirati albaqiya, kuliko akhera ambayo ndiyo yenye kudumu milele. Yani you prefer dunia to akhera. Kuna vitu viwili, dunia na akhera, lakini watu walio wengi tumechagua dunia zaidi kuliko akhera, kwa sababu ndo tulipo na mambo ya dunia yako karibu, tunayaona. Akhera tukisimuliwa mambo yake tunaona kama tunadanganywa, si kweli, hatuyapi umuhimu. Wakati dunia tunaiacha na mambo yake tunayaacha, akhera ndo kunakokuwa kuna maisha ya uhakika na ya milele. Dunia ni mahala pa mpito tu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ta'ala, antukhabarisha Allah mtukufu, anna fariqan minan nasi, hakika ya walio wengi katika watu, yu'thiruna dunya alfania, wanapendezewa zaidi, chaguo lao kubwa linakuwa ni dunia ambayo ni kitu bandia, kitu batil kinachoondoka, ala alakhirati albaqiya, kuliko akhera ambayo ndiyo itakayobaki milele. Wanachagua bandia, wanakiacha kitu halisi, wengi katika watu. Wayufadhiluna alajila, wanafadhilisha kitu cha sasa kidogo, ala alajila, kuliko hicho kijacho ambacho kikubwa. Faqala, Allah ameyasema hayo aliposema, wa idha raau tijaratan au lahwan, Muhammad mtume wangu, watu wako wakiona biashara au wakiona pumbao, entertainment, enjoyment, infadhu ilaiha, vitu hivi ndo wanavikimbilia. Wakiona biashara au pumbao, infadhu ilaiha, wanakimbilia hivyo. Watarakuka qaima, wanakuacha mwenyewe tu peke yako umesimama hapo. Watu hawa Waislamu washaslimu, wanajua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini wanakuwa na uchaguzi sio sahihi. Wanachagua kitu feki na wakakiacha na kukidharau kitu real. Wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu ilaiha, ai hadha itabun, hii ni lugha ya kugomba. Allah anagomba au anakataza. Libaadhi sahaba, aliwagomba baadhi ya masahaba, alladhina, ambao insarafu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walimkimbia mtume sallallahu alayhi wasallama, watarakuhu qaiman yakhtubu yauma aljumua, wakamuacha kwenye mimbar kasimama anahutubia siku ya Ijumaa. Yani ni tukio lilitokea likawa ndo sababu ya kushushwa hizi aya. Wakati huo faradhi ya sala ilikuwa bado ngeni. Siku ya Ijumaa mtume ndo khatibu keshapanda kwenye mimbar, waumini kadhaa wapo msikitini hapa, wakasikia ngoma huko zimerindima, na wanajua ngoma hizi ni kushangilia au kufurahia biashara, mzigo umekuja. Wafanyabiashara wakubwa wale wholesalers huwa wanakwenda kufata hii misafara kutoka nje kama Sham au Yemen, wanawawahi matajiri waliokuja na mzigo wanunue bidhaa zile jumla jumla, alafu wao ndo wanauza retail mitaani. Na safari za siku hizo zilikuwa zinachukua muda, miezi mitatu, miezi miwili, watu wamesafiri. Sasa siku wakiingia mjini inakuwa ni sherehe, shangwe fulani. Hizi ngoma zinaashiria kwamba msafara wa biashara umeingia.
Basi watu wako msikitini wakachomoka bwana, na khatibu yuko kwenye mimbari anahutubia. Tena khatibu wenyewe sio mtu ovyo ovyo, ni mtume wa Mungu. Watu wakachomoka msikitini wakafuata ngoma ambazo zinaashiria zimeingia na msafara wa biashara. Watarakuhu qaiman yakhtubu yauma aljumua, masahaba hawa wametoka msikitini wakamuacha mtume kasimama kwenye mimbar anahutubia siku ya Ijumaa. Wenye kuhutubiwa wamechomoka, wanafuata dili za biashara. Walmaana, na maana, idha sami'u tijaratan rabihatan, wanaposikia taarifa za ujio wa biashara ambayo wanategemea kwa biashara hii kupata faida. Ananunua mzigo kwa jumla, alafu yeye anakuja kuuza retail, anaingiza chochote faida ya biashara. Au safaqatun qadima, au akisikia hizo burudani zinazoambatana na biashara. Mwingine wala hana haja ya kununua biashara kwa sababu mnyonge, hana hela ya kununulia bidhaa yoyote, lakini yeye ni lile pumbao lililoingia mjini. Kama zamani kusikia watu pamepita mdundiko, mama mshabiki wa ngoma kaacha chungu jikoni, angalau akaone tu watu wanavonengua. Imepita mbwa kachoka, basi inamvutia mwenyewe, anataka na yeye aone tu watu wanavyoshangilia. Kwa hiyo wengine wametoka ni wenye pesa zao kweli, walifuata biashara, lakini wengine wametoka wakajiburudishe tu kuona yale mandhari ya watu jinsi wanavyocheza cheza ngoma, basi tu wametoka msikitini wakaona, mwache azungumze, tushasikia kidogo, wacha tukapate na ya huku nje. Au shay'un min allahwi au shay'in min lahwi dunya wa zinatiha, au kama wamesikia kitu katika zile pumbao za dunia na mapambo yake. Tafarraqu anka, wanakuacha wewe mtume mwenyewe tu peke yako, wanaachana na wewe ya Muhammadun, ewe Muhammad. Wansarafu ilaiha, wanaelekea huko kwenye biashara na pumbao. Wanakuacha hapo ulipo, wanaenda kwenye biashara na pumbao. Wa aada dhamiru ila tijarati duna lahwi, dhamiri infadhu ilaiha inarudi kwenye biashara, sio kwenye pumbao, kwa sababu biashara ndo kipaumbele. Watu wana tamaa ya kutengeneza faida hapa, na anaona nikikaa hapa waliokuwa wako huko hawajaja hapa watachukua mzigo wote, nende nikawahi na mimi kujichagulia. Kwa hiyo wakisikia habari za taarifa ya biashara au kumekuja hizo burudani, infadhu ilaiha, wanaelekea huko kwenye biashara. Liannaha alahamu almaqsudu, kwa sababu kwenye nafsi zao biashara ndo kitu muhimu zaidi kinachokusudiwa, ndo kinawaweka mjini. Watarakuka qaima, wanakwenda kwenye biashara, wanakuacha wewe hapo khatib umesimama unajisemesha mwenyewe. Inasemekana msikiti ulikuwa uko na watu wengi, lakini walitoka wote wakabakia mbele ya mtume watu 12. Hata tuseme wangekuwa wako 50, lakini wametoka wote wakabaki watu 12. Yeye mtume yuko kwenye mimbar anahutubia watu 12. Yani wataraku rasula qaiman ala almimbari yakhtubu, wametoka msikitini wakamuacha mtume amesimama juu ya mimbar anahutubia hutuba ya Ijumaa. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama qaiman ala almimbari yakhutubu yauma aljumua, alikuwa akasimama kwenye mimbar anahutubia siku ya Ijumaa. Fa aqbalat airu min Shami, ukaingia msafara wa wafanya biashara kutoka Sham. Bitaamin, msafara huu ulikuja na bidhaa za chakula.
Na tunafahamu Maka ni nchi ambayo haioti hata mchicha, ardhi ya jangwa. Kwa hiyo chakula walikuwa wanahudumiwa kutoka nje, wanalima wenye kulima huko kwenye ardhi nzuri ya kilimo, na mpaka sasa iko hivyo. Maka unaweza ukakosa huku kwenu tunda fulani, ukenda kule ukalikuta, kwa sababu wananunua mazao kutoka sehemu mbalimbali, Filipino, Indonesia, wapi wapi kunakolimwa huko, pale kuna market nzuri, wanakwenda kuuza. Kwa hiyo ulikuja msafara kutoka Sham una vyakula. Kadima biha, msafara huu umekuja na vyakula kutoka Sham. Kadima biha Dahyatul Kalbi, tajiri mkubwa aliyeingiza mzigo wa biashara ndo huyo anaitwa Dahyatu al-Kalbi. Wakana asaba ahlul madinati ju'un, watu wa Madina kipindi hicho walikuwa wako kwenye kipindi kigumu cha njaa. Kwa hiyo njaa yao iliwasukuma wakimbilie kule wakawahi chochote. Asaba ahlul madinati ju'un, watu wa Madina walipatwa na njaa. Wa ghalain su'rin, na kidogo maisha yakawa magumu. Pahala pakiwa na dhiki, mahitaji hakuna, basi hata bei huwa inapanda, demand inakuwa kubwa kuliko supply. Sasa hapa umekuja mzigo, kila mtu anataka awahi, vitu visije vikisha, visije nyang'anyiwa. Na kuna wengine kama nilivyosema wholesalers wanaweza wakanunua mzigo wote, watu wachache, wawili watatu, hata mtu mmoja ikiwezekana, anaweza akasema bwana, mzigo wote niachie mimi, sababu naye kishakuwa na tamaa, anatengeneza faida kubwa. Kwa hiyo ilikuwa hali ni ngumu kwa ujumla ya maisha. Wakanat adatuhum, na ilikuwa dasturi yao, an tadkhula al-airu al-madina bitibli, msafara wa biashara ukiingia mjini Madina kuna ngoma ngoma fulani hupigwa, wasiyahi, na vijinyimbo nyimbo vile vinavyoambatana na ngoma, sururan, wanafanya hivyo kwa ajili ya furaha, unashangiriwa ule msafara. Ukiingia msafara tu Madina, basi tadkhulu al-airu, unaingia msafara almadinata, kwenye mji wa Madina, bitibli wasiyahi sururan biha, wanapiga piga ngoma, wanaimba imba baadhi ya nyimbo nyimbo hivi kwa ajili ya furaha ya kuingia neema hiyo. Sasa walio mbali wakisikia hilo shangwe wanajua nini kinachoendelea. Falamma dakhalat al-airu, ulipoingia msafara huu wa biashara, kadhalika kwa mtindo kama huo, ngoma ngoma, nyimbo nyimbo, na watu wameusikia wakiwa msikitini. Infadda ahlul masjidi ilaiha, wa msikitini pia nao wakachomoka wakaenda kwenye shangwe. Mambo bado mapya mapya wakati huo, hajawekewa discipline ya kwamba ni mwiko kutoka msikitini au kuongea au kufanya chochote wakati khatibu anahutubia. Ndio maana wao wakawa nyoyo zao nyepesi tu, hawakuona uzito wowote kumwacha khatibu mtume wa Mungu, wakatoka wakafata biashara. Nafsi ziliwaambia hata yeye mwenyewe anajua umuhimu wa jambo hili, jambo hili yeye mwenyewe anajua umuhimu wake, kwa hiyo hatutulaumu. Wakatoka wakaenda zao kufuata shangwe. Wataraku Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qaiman ala almimbar, wakamwacha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama peke yake kasimama juu ya mimbar, na chini huku wanaohutubiwa wakabakia watu wachache. Walam yabqa ma'ahu illa 12 rajulan, hawakubakia msikitini pamoja na mtume isipokuwa watu 12 tu. Qala Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah amesema, ana ahaduhum, mimi nilikuwa ni mmoja katika hao watu 12 tuliobakia. Fanazalat alaya, pale pale ikashuka aya hii kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa kile ambacho kakishuhudia amekiona kikitokea. Wa idha raau tijaratan au lahwan, watu wako wanapoona biashara au mambo ya entertainment, Infadhu ilaiha, wanakimbilia upuuzi. Watarakuka qaima, wanakuacha wewe mwenyewe tu umesimama hapa. Qul, waambie, ma inda Allahi khairun min allahwi wa min atijara, enyi watu fahamuni, yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kuliko hizo burudani na biashara. Wallahu khairu raziqin, kama kipaumbele kilichokutoeni hapa kwenda huko ni kutafuta riziki, Allah ni mbora wa kuruzuku. Huenda ikawa nyinyi mlobaki humu ndo mkapata riziki kuliko ambao hawakuwepo pahala hapa. Haya masala musarrifu mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah anasema walibaki watu 12 tu, ana ahaduhum, mimi nikiwa ni mmoja katika hao 12. Fanazalatil aya, ikateremka aya hii kwa sababu ya tukio hilo. Qala Ibn Kathir, mufassiri huyu wa Qur'ani Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema, wayambaghi an yu'lama, inapaswa kufahamika kwamba anna hadhihi alqissa, hakika ya kisa hichi, kanat lamma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kilikuwa wakati ambapo alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, yuqaddimu salata yauma aljumua, huanza na sala siku ya Ijumaa. Mwanzo wa kufaradhishwa hizo swala ikiwemo ya Ijumaa, ilikuwa mtume anafanya kama tunavyofanya siku ya Idi, inaswaliwa swala, baada ya swala ndo zinakuja hutuba mbili. Sasa watu wanaona tushaswali, haya mawaidha tu. Kwani hata hapa akisimama imamu hapa, si watu wanachomoka wakaenda na 50 zao, wanasema ndo hayo hayo ya kila siku. Wakati si adabu kusimama imamu baada ya swala ana jambo anasema nasi tukachomoka tukamwacha kama mpuuzi tu fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqaddimu salata yauma aljumua, mwanzo alikuwa hutanguliza ile swala siku ya Ijumaa, inaswaliwa swala ya Ijumaa ala alkhutbati, kabla ya khutba. Akishasali tena ndo inasimama khutba, kama huwa alhalu fil aidaini, kama tunavyosali swala ya Idi mbili. Kama rawa dhalika Abu Daud, kama alivyosimulia Abu Daud, katoa hadithi inayosimulia hilo kwamba mwanzo Ijumaa ilikuwa husaliwa sala, alafu ndo inafuata hutuba mbili. Kwa hiyo wale walikuwa wamesali sala ya Ijumaa na waliposikia lile zogo la burudani na msafara wa biashara, wakaona haya mawaidha tu sio dili kwetu, tunayasikia mara kwa mara, wacha twende tukawahi mzigo. Qul, sema ewe Muhammad, ma inda Allahi khairun min allahwi wa min atijara, yaliyoko mbele ya Allah ni bora kuliko upuuzi na biashara. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, innama inda Allahi min athawabi wan naimi, hakika yaliyoko mbele ya Allah katika thawabu na neema, khairun, ni bora, mimma asabtumuhu min allahwi watijara, kuliko haya ambayo leo yamewasibu, mulioyapa kipaumbele, mulioyakimbilia katika mambo ya pumbao na biashara. Mngebaki hapa, ambayo mngeyapata kwa Allah ingekuwa ni bora zaidi kuliko hivyo ambavyo mmekimbilia. Wallahu khairur raziqin, na Allah ni mbora wa wenye kuruzuku. Khairu man razaka wa ata, Allah ni mbora katika wanaotoa riziki na wakawapa viumbe. Allah ni mpaji mzuri tu. Fatulubu minhu rizqa, kwa hiyo mkiwa na shida ya riziki tafuteni kwa Allah. Allah ndo anayetoa riziki. Wabihi istainu, na mnapaswa mumtegemee yeye, msitegemee vitu maada au watu, mtegemeeni Allah. Linaili fadlihi wa inamihi, mumtegemee yeye kwa sababu ndo mmiliki wa kila kitu, ili mupate fadhila zake na neema zake. Wa ila huna tamma biaunillahi tafsiru surati Aljumua, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Jumua.
Huku mwisho shekhe ametuwekea maneno kayaita tanbih. Anasema yaumul jumuati yusamma bidhalika, siku ya Ijumaa imeitwa hivyo lijtimai almuslimina fi salati, kwa sababu ni siku Waislamu hutakiwa wakusanyike pamoja kwa ajili ya sala. Na zama hizo msikiti wa Ijumaa ulikuwa ni mmoja tu, hata kama kuna sehemu nyingine watu wanasali. Khatibu ni mtume wao, na ile inakuwa ni kama idi ya wiki, na anayehutubia hutoa jambo linalohusu maslahi ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuisikiliza hutuba siku ile ni muhimu sana kwao. Kwa hiyo wanajumuika kwa pamoja chini ya kiongozi wao, na kiongozi huwa ana jambo la kuwaambia litakalowasaidia kwa wiki nzima, au warikol na yaliyotokea katika wiki iliyopita. Waqad kana summiya fil jahiliya, siku hii katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa yaumu al-aruba. Kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa yaumul aruba, haikuwa ikiitwa yaumul jumua. Imekuja kuitwa yaumul jumua kwenye Uislamu. Wa maanahu, na maana ya al-aruba, arrahmatu, ni rehema, siku ya rehema. Kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa hivyo. Kama qala Suhaili, kama alivyosema Suhaili, wa awwalu man sammahu jumu'atun Ka'b ibn Lu'ay, mtu wa mwanzo kuita siku hii yaumul jumua ni bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn Lu'ay, ndo aliyeita hivyo, jina likapokelewa likaendelea. Wa awwalu man salla bil muslimina aljumua, na mtu wa mwanzo aliyewasalisha Ijumaa Waislamu As'ad ibn Zurara, anaitwa As'ad ibn Zurara. Salla bihim rak'ataini, aliwasalisha rakaa mbili. Wadhakarahum, alafu akawapa nasaha, akawakumbusha mambo. Fasumiyat aljumuatu, ikaitwa aljumua hina ijtamau ilaihi, watu walipokusanyika wengi mahala pamoja. Fahiya awwalu jumuatin fi lislami, Ijumaa hiyo alosalisha huyu bwana As'ad ilikuwa ndo Ijumaa ya kwanza katika Uislamu. Faida tu, kuna maneno ya faida chini pia kaweka. Kana Arak ibn Malik, alikuwa bwana mmoja huyo anaitwa Arak ibn Malik. Idha salla aljumua, akisali Ijumaa, insarafa fawaqafa ala babi almasjid, akishasali Ijumaa hutoka akenda akasimama kwenye mlango wa msikiti wanapoingilia watu na kutokea. Faqala, halafu huwa anasema Allahumma inni ajabtu da'watak, Mola wangu mimi nimeitikia wito wako, nimetekeleza agizo lako. Wasallaitu faridatak, nimesali faradhi yako uliotufaradhishia. Wantashartu kama amartani, sasa hivi ndo ninafanya fantashiru hivi kama ulivyoniamrisha. Yani kisha swali Ijumaa anakaa mlangoni anasema na Allah, anamwambia hivi, Allahumma, ewe Mola, inni ajabtu da'wataka, mimi nimeitikia wito wako, nimekuja Bwana. Wasallaitu faridataka, nimeshasali sala yako ya faradhi. Wantashartu kama amartani, na hivi sasa ndo ninasambaa hivi kama ulivyoniamrisha. Farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin, naomba unipe riziki zako kwa fadhila zako, kwa sababu wewe ndo mbora wa kuruzuku, kama hii sura ilivyomalizia. Mwenyewe kafanya hiyo ada, akitoka msikitini lazima aseme na Allah, amwambie maneno hayo. Latifa, kuna dondoo nyingine muhimu. At-ta'biru biqaulihi ta'ala, mazingatio kwenye kauli yake Allah mtukufu alivyosema, fas'au ila dhikrillahi. Mkishamaliza sala, fas'au ila dhikrillahi, cha kuzingatiwa hapa nini? Fihi latifatun, kuna dondoo muhimu kwenye agizo hili au maneno haya. Wahia, na kitu cha kuzingatia hapa, dondoo tunayoipata hapa, annahu yambaghi lilmuslimi, inatakikana kwa muislamu an yaquma ila salati aljumuati, asimame kuikusudia sala ya Ijumaa biazimatin wa himma, Intention yake moyoni mwake akusudia hasa, sasa hivi nimeacha yote, naitikia wito wa Mola wangu kama alivyokuwa anasema huyu bwana, natekeleza faradhi. Awe hili jambo kaliwekea umuhimu wa kipekee moyoni. Wajidin wa nashati, na awe kwa makusudi kalikusudia jambo hilo na alifanye kwa moyo mkunjufu, sio moyoni kabeba mambo mengine. Hili ndo iwe kaliweka moyoni. Lianna lafdha saya, anaturudisha kule kule kwenye uchambuzi wa wanawachuoni, kwa sababu tamko la sai, sai maana yake ni kukimbilia, kufanya haraka, lakini tumeambiwa kwenye swala watu hawakimbilii. Sasa neno sai kwenye aya hii yufidu ljiddi wal azmi, inakusudiwa, unatakiwa upay concentration, uwe present minded, moyo wako uwe umeshughulishwa na jambo hili tu kwa nguvu yako yote ya ufahamu na udhibiti, sio jambo jingine. Walihadha qala al-Hasan al-Basri, kwa sababu hii ndo maana akasema Hasan al-Basri, wallahi ma huwa sa'yun ala al-aqdami, wallahi tamko fasau halikusudiwi kukimbia kwa miguu yenu, kuikimbilia mbio, walakinahu, lakini sa'yun binniyati walqulubi, sayu hii ni nia zenu, museti nia zenu, dhamira zenu ziwe kwenye jambo hili, na muziambie nyoyo zenu kwamba kwa sasa hivi kipaumbele kabla ya kila kitu ni hili jambo moja tu. Ikimalizika hili tena, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ndio tuianze tangu mwanzo ha? Haya. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini. Almaliki alqudusi, Allah ni mfalme mtakatifu. Alazizi alhakim, mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Ana nguvu lakini hakurupuki tu akafanya kiholela ovyo ovyo. Ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, lakini hufanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Huwa alladhi, Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ameteua kwenye mji au kwenye jamii ya watu wasio na elimu mtume ambaye ni mtu anayetokana na wao, mwenzao kama wao. Yatlu alaihim ayatihi, kateuliwa huyu awasimamie kuwasomea aya za Allah. Wayuzakihim, wana matatizo na kasoro nyingi, katumwa huyu aje awatakase, awaboreshe, awastaarabishe. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na asimamie suala la elimu. Yeye asimamie suala la elimu. Hawa watu hawana elimu, awaonyeshe kipaumbele hichi, elimu ni muhimu. Alkitaba kwenye fani zote za elimu, walhikmata, na masala ya uongozi au utawala. Walikuwa wanaenda ovyo ovyo, hawana nidhamu. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wameletewa mtaalamu huyu aje asimamie mageuzi kwenye jamii ya watu hawa, hali ya kuwa kabla ya kuletewa kiongozi huyu watu wale walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Wa akharina minhum, hakutumwa kwa watu hawa tu umiyuna peke yake, mtume huyu katumwa kwa watu wengine pia miongoni mwa watu, lamma yalhaqu bihim, ambao hata hajakutana nao, hajafika kwenye nchi zao na wao hawajaja kwenye nchi yake. Lakini pia mtume huyu katumwa kwa watu wote duniani. Wa huwa, na huyo Allah aliyemtuma mtume huyu, Al-Azizul Hakim, ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hii ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Huku kuteuliwa mtu mmoja wenu akawa mtume, hii ni fadhila ya Allah, humpa anayemtaka yeye Allah. Kabla ya kuteua, Allah huchagua nani kwa sasa anafaa kupewa dhamana hii. Kwa hiyo kapewa huyu ndo mtume wa mwisho, na kupewa kwake ni fadhila ya Allah ambayo humpa amtakaye katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa kwa viumbe wake, anatufadhili sana.
Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa watu waliokalifishwa kitabu cha Taurati wakisome na wakifanyie kazi. Thumma lam yahmiluha, halafu wakaikataa ile taklifu, hawakukifanyia kazi kile kitabu. Mfano wao watu hawa kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebebeshwa vitabu vikubwa vyenye maana, vina material kubwa ya elimu, lakini kabebeshwa punda, na punda si msomaji wala hajui thamani ya vitabu. Kwa hiyo na hawa wamepewa kitu chenye thamani, kwao ilikuwa akiwe msaada, wamekaa kama punda, hawajui thamani ya kitu walichopewa. Bisa mathalul qaumi, ni mfano mbaya mno wa watu, alladhina kadhabu biayati llahi, ambao wamepewa aya za Allah wakazikadhibisha. Ndo wamefananishwa na punda. Yani hata sisi tumepewa Qur'ani, tukiidharau Qur'ani si kama punda tu, maana hatuijui thamani ya iliyomo ndani ya hichi kitu. Kwa hiyo hairikol kwa wale tu wanaohusishwa nayo. Allah kazungumza umum. Bisa mathalul qaumi, ni mfano mbaya sana wa watu, alladhina kadhabu biayati llahi, ambao wamepewa aya za Allah wakazikadhibisha, hawakuwa na haja nazo, hawakuzitia kwenye matumizi. Wallahu la yahdi alqauma zalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. Umepewa njia ya mafanikio yako ile pale, pita hapa, fanya hili, hukufanya chochote, hukupita ulikoelekezwa, una mengine uliyoyafanya, utafanikiwaje? Hakuongozi Allah ukafika kwenye mafanikio maadamu umekosea procedure. Kitabu kipo, huna haja nacho, mambo yako unafanya kwa methadi nyingine, kwa mitindo mingine, miongozo mingine. Wewe ni dhalim kama madhalimu wengine, na Allah hakuongozi kwenye mafanikio. Huwezi kufanikiwa wakati unakosea utaratibu. Qul, sema ewe Mtume, ya ayyuhalladhina hadu, enyi mliojifanyia dini ya Uyahudi, in zaamtum annakum awliya'u lillahi, kama mnadai nyinyi ni vipenzi kwa Allah, min duni nasi, kuliko watu wengine, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, basi tamanini kufa. Maana mkitamani wenyewe kufa, mkishakufa ndo mnaenda peponi kwa mpenzi wenu. Tamanini kufa, muondoke hapa duniani penye mashaka, mwende zenu kwa huyo walii wenu. Wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim, na katu hawatotamani mauti watu hawa kwa sababu ya kile kilichotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri viumbe wake waliodhulumu nafsi zao. Qul, sema ewe Mtume, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya haya mauti munayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, hapana jinsi, mauti yatakukuteni tu, kufa ni lazima. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, halafu kufa ni kuondoka hapa mkarejeshwa kwa yule anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika kwa Allah atakwenda kukupeni taarifa ya yote ambayo hapa duniani mlikuwa mnafanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lissalati, ikisomwa adhana kwa ajili ya sala, min yaumi ljumuati, kwenye siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillahi, zingatieni sala kuliko chochote, kimbilieni kwenye nyoyo zenu kupeleka umuhimu wa mambo yote kwenye sala kuliko kila kitu. Wadharul bai'a, acheni biashara za kuuza na kununua na mambo mengine yenye faida. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua jambo bora basi jambo bora ni hilo. Kama mnajua kheri, kheri iko hapa. Ibada ni muhimu wakati huu kuliko mali na vinginevyo. Fa idha qudiyati salatu, mkishamaliza swala tu, mkimaliza swala yenu, hutuba kwa sasa na swala, fantashiru fil ardi, sambaeni katika ardhi, wakondeni ende kondeni, dukani ende dukani, anayesafiri asafiri, Nendeni katika kutafuta mahitaji yenu. Wabtaghu min fadlillahi, mkatafute fadhila za Allah. Wadhkuru llaha kathiran, na huko mnakokwenda katika mahangaiko yenu, nyoyoni mwenu muwe mnamkumbuka Allah sana kwa wingi. La'allakum tuflihun, ndipo mtakapofanikiwa. Ili mufanikiwe, mkumbukeni sana Allah nyoyoni mwenu. Bora ukae kimya wakati mwingi, lakini moyoni unamkumbuka Allah, kuliko kujifanya bingwa wa stori, ukatia stori vijiweni na watu wakawa wanacheka tu, hupati chochote zaidi ya dhambi. Wa idha raau tijaratan au lahwan, hawa watu wako Mtume wakiona biashara au wakiona pumbao na burudani, infadhu ilaiha, wao ndo hukimbilia huko. Watarakuka qaima, wakakuacha we mwenyewe tu umesimama hapo peke yako. Qul, waambie, ma inda Allahi, yaliyoko kwa Allah, khairun min allahwi wa min atijara, ni bora zaidi kuliko hii pumbao na biashara. Wallahu khairur raziqin, na Allah ni mbora wa kuruzuku. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.